Dubai hapa anashindwa kuondoka na kijiji. Rayvanny akienda anaondoka na kijiji pale. Sasa Mwamba alivyoona kwenye show kafeli, akaona sasa hapa lazima niwafunge data mashabiki wangu wa Tanzania.
Wewe.
Sawa bana, ili tumfuatilie sana maana wanashikana shikana, mara wanafanya hiki na Zuchu, mara kwa sehemu hivi, mara na hivi, maana sasa nini hayo?
Si mahaba yale ndugu yangu.
Mahaba vipi basi, nataka video bana. Tuoneshe kwanza show. Wewe show ya Dubai mpaka sasa hivi ina trend hapa. Hata kwenye page yako umeiona.
Eh?
Show ya Dubai ya Mwambino ina trend wapi? Tanzania. Nani kaona?
Watu wameona.
Nani kaona? Muda ukiisha umeisha jomba. Dubai hapa una edit picha. Dubai wabongo wako hivi. Bado una edit show.
Kwa ile show imeeditiwa.
Tuonyeshe kwanza show. Acha mambo edit edit. Mbona Mwijaku anamwambia mbona umetueditia wewe?
Wewe Mwijaku ameongea. Si.
Mbona tueditia Mwambino? Kwisha. Times o'clock. Wenyewe wanasema wazungu, times over. Muda umeisha. Umeelewa sijui?
Time is o'clock.
Wanasema time sijui makangabi, sijui makangabi, sijui makangabi. Kila siku tunavyoongelea hapa tunaonekana Dingano anaongea sana, sijui Pimbi anaongea sana, watafuta kazi za kufanya. Kwani sasa tuna kazi? Sisi tuna maisha yetu, tunakula vizuri, tunaishi vizuri. Safi kuliko hata wewe unamiliki tekno huko hujakula kwenye hii nyimbo hii ya nini disc nini, anaweza anasema kwamba una comment hujakula. Na ndio bongo kwa hivyo. Buku mfukoni hana 5,000 ya kula, lakini anaingia kwenye simu ananunua bando ili mradi tu comment atukane.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Sasa nadhani uliona jana bwana kule Dubai nini mambo yalichafuka pale kwenye jangwa la Dubai pale, Zuchu, Diamond wakiwa kwenye yale mapikipiki makubwa, wanaivinjari nini, wanabebana mabusu makisi nini na nini pale, mahaba yalinoga pale. Nadhani ni kwa mara ya kwanza kabisa Diamond kwenda kwenye jangwa la Dubai pale na Zuchu na kuonyesha mahaba kama yale, starehe nyingi nini. Manager, ulihisi kitu gani pale?
Kabla ya mahaba, kabla ya kushikana, sawa bana, twende kwenye tukio muhimu. Kuna tukio mlikwepa hapa. Wameenda kufanya nini kabla ya mambo hayo unaonyesha hapa? Anza kwanza swali lako upya. Kuna kitu umekiacha hapo. Tuzungumzie kwanza swala la show, alafu ndo tunakuja kwenye kushikana shikana huko. Show kwanza ilikuwaje? Ndio niulize kwanza show ilikuwaje. Nikupe siri za Wandewa sisi.
Show ya Diamond Dubai.
Kachezea Mwambino Dubai kachezea.
Bana we.
Katediteditia jana ndo kapost.
We, imeeditiwa.
Sasa je? Muda ukiisha umeisha jomba. Dubai hapa una edit picha. Dubai wabongo wako hivi. Bado una edit show.
Kwa ile show imeeditiwa.
Tuonyeshe kwanza show. Acha mambo edit edit. Mbona Mwijaku anamwambia mbona umetueditia wewe?
Wewe Mwijaku ameongea. Si.
Mbona tueditia Mwambino? Kwisha. Times o'clock. Wenyewe wanasema wazungu, times over. Muda umeisha. Umeelewa sijui?
Time is o'clock.
Wanasema time sijui makangabi, sijui makangabi, sijui makangabi, sijui mnasemaje nyonya.
Time is approaching to negative zero.
Unaona msomi alivyoongea?
Unasemaje time?
Time is approaching to negative zero.
Umeelewa sijui?
Maana yake muda umekwisha kabisa.
Time, yani muda ninapokuambia kila siku. Unaona upepo sasa hivi hauvumi. Hamna upepo hapa. Lakini ukienda sehemu kuna upepo. Gorofani kuna upepo kule. Kwa hiyo hapa hamna upepo. Kwa hiyo kila kitu kina distance. Umeelewa? Mwambino Dubai kachezea. Labda ni waamshe. Alafu Pimbi hajaongelea kwa nini? Kwa nini hajaongelea jamaa yake kachezea kule?
Hebu pigia simu.
Nataka nimuulize kwa nini Pimbi hujaiongelea interview ya Mwambino kuchezea makofi wapi? Dubai. Yaani Dubai hapa. Dubai mara mwisho Samida Rayvanny kuondoka na kijiji pale. Sio yeye huyo.
Rayvanny ambaye Rayvanny
Au hujui? Huyu Rayvanny ambaye mnamuona nyinyi miusho miusho. Akienda mbele huko kidogo anawatoa kimasomaso. Mr. Pimbi, uko wapi mtumbadi? Nani huyo?
kwani Rayvanny wengine wanamuona Miyayusho
Si hawataki kumkubali, wanalo mbaya kwa sababu ya tuzo ile.
ya Biafa ile.
Pimbi, uba Mr. Pimbi. Nipige hii voda. Umeelewa sijui? Lo kubwa.
Jamaa yako kachezea Dubai. Yaani huko afu ndo tunakuja sasa baada ili kukikikiki. Umeelewa sijui? Kwa sababu huwezi kushikana na mtu bila Pimbi Mtumbadi.
Akili nyingi, akili nyingi.
Niambie mwanangu wa faida.
Kama kawaida, mambo yanaendaje?
Sana kabisa ndugu yangu. Mambo yanaenda.
Ese mzuka kama wote.
Nipo kwenye interview hapa.
Naam, naam.
Ila katika kuulizwa maswali nikasema ndugu yangu Pimbi kwa nini hajaongelea swala Mwambino kuchezea show Dubai mpaka anatuletea kushikana shikana demo yake huko kwenye jangwa. Kwa nini hiyo umesahau hii?
Ni hatari sana.
Au ulipoza ukali wa maneno hii? Kwa nini uliacha hii Mwambino kuchezea makofi Dubai?
Kachezea makofi Dubai.
Kachezea makofi Dubai, show haikujaza. Baada ya hapo akaenda jangwani wanashikana shikana na kila kitu. Ndugu yangu vipi ufuatilie kitu?
Nilikuwa tight kidogo ndugu yangu.
Mambo mengi eh?
Hilo nilisikia kwa juu juu tu.
Ulisikia juu juu eh?
Habari hizo nilisikia kwa juu juu.
Sema mwanangu nimesikitika sana Bambo alichokiongea. Kwa hiyo na wewe Pimbi ujiandae kupigwa figisu na Mwambino.
Kwa nini?
Sasa kama Bambo mwigizaji tu mchekeshaji anapigwa figisu, wewe ndugu yangu si ujiandae au?
Mimi mbona nishapigwa figisu kitambo ndugu yangu, ila sura ngumu tu.
Ah, kwa sababu wewe ni kisiki cha mpingo hawakuwezi.
Mimi si roho ya paka ndugu yangu.
Ah.
Paka ana roho saba. Ushawahi kumuona paka anakufa kirahisi rahisi?
Ah, wewe paka mpige magongo labda akanyagwe na gari, lakini mwisho wa siku hawezi kufa.
Yaani ni kisiki cha mpingo. Hiki ni kisiki cha mpingo hiki.
Unaizungumziaje swala Bambo na ndugu yako?
Swala Bambo kwa kweli limetia huruma sana. Mimi binafsi niwe muwazi, limenisikitisha sana. Angekuwa Bambo ni mwanamuziki, tungeweza kusema ushindani wa muziki unaweza kuwa umepelekea kumbania Bambo.
Sawa sawa.
Lakini sasa Bambo ni mwigizaji maskini ya Mungu, mtu mzima, legend kwenye sanaa ya uigizaji. Yeye mwenyewe Diamond nadhani Bambo atakuwa ni mtu ambaye ni shabiki yake mkubwa sana.
Sana.
Inaumiza sana kuona watu wanafanyiwa figisu za namna hii.
Ndio.
Lakini
Ndio.
haya mambo acha yatokee, ili wale watu ambao walikuwa wakiambiwa kwamba Mwambino ana roho mbaya, Mwambino anawabania watu, walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuja kutokea, Mungu anakuja kuwaonyesha watu.
Sasa hivi na ndio vinatokea sasa hivi watu wanaona kwamba watu wanavyozungumza wanakuwa wanamchukia, kumbe wapi?
Umeona?
Yes.
Ni hatari kubwa sana ndugu yangu.
Basi poa ndugu yangu, mimi nikitaka tu ushauri wako na maneno yako ili mafans wakusikilize. Naendelea hapa afu tutachekiana.
Sisi tuendelee kupiga mawe
Hatuachi, hatuachi ngo.
na hatuachi. Na mimi niseme ndugu yangu Dingano,
Ndio.
endelea kuhamasisha tarehe 25 tunatakiwa tufanye balaa kubwa sana. Sisi kama Konde Gang tuna kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha tarehe 25 mji, nchi, Afrika Mashariki na Afrika inazima kwa muda wa masaa 24 kupisha albamu ya MS, tukio ambalo linakwenda kuwa tukio la kidunia.
Inshallah. Ambalo yeye kutokea kwenye story ya muziki wetu.
Kabisa kabisa, tuweke historia kubwa ndugu yangu.
Basi hilo sio na shaka Mr. Pimbi, kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitafana. Na sisi tunajua hatuna jambo dogo.
Tuko tuna jambo dogo
Hatuna jambo dogo kabisa, na hiyo tarehe 25 ndo wataamini kabisa kwamba mziki uko wapi.
kabisa ndugu yangu.
Tuko pamoja.
One love.
One love. Unaona bana?
Pimbi.
Pimbi. Kwa hiyo nikisema jamaa yenu kachezea, munielewe. Sawa? Baada ya kuchezea akaona sasa hapa mashabiki tunawafunga vipi data? Ndio akaanza kushikana shikana sasa viungo kwenye jangwa la saa kule Dubai. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndugu yangu, kupandwa kwangu mimi, sawa bana? Kila siku ninavyowaambia kwamba kila kitu kuna time. Time imeshaisha kwa Mwambino. Sawa bana? Kama inapelekea kuwanyanyasa hadi wachekeshaji. Unaenda Dubai unajua ndio maana Pimbi kasemaje hapa? Kila siku tunavyoongelea hapa tunaonekana Dingano anaongea sana, sijui Pimbi anaongea sana, watafuta kazi za kufanya. Kwani sasa tuna kazi?
Sisi tuna maisha yetu, tunakula vizuri, tunaishi vizuri. Safi kuliko hata wewe unamiliki Tecno huko hujakula kwenye hii nyimbo hii ya nini disc nini, Harmonize anasema kwamba una comment hujakula. Na ndio bongo kwa hivyo. Buku mfukoni hana 5,000 ya kula, lakini anaingia kwenye simu ananunua bando ili mradi tu ya comment atukane. Hao ndio wabongo.
Wewe, yaani mtu ajala lakini anaingia YouTube ana comment.
Tuko hivyo wabongo.
Tu silo.
Tuko hivyo wengi tu. Hapa mimi na vijana wangu mpaka sasa hivi pale hawajakula.
Utasikia Chuck Norris wewe.
Kwa hiyo lazima tuende tuongee ukweli ili kila siku mafansi wanavyoona kabisa sisi tunazungumza vitu ambavyo vipo. Waache roho mbaya. Sawa? Kule Dubai kama kweli Mwambino anaitaka heshima, anautaka ufalme. Dubai hapa anashindwa kuondoka na kijiji. Rayvanny akienda anaondoka na kijiji pale.
Lakini kuna wasanii wengine ambao hawajawahi kwenda Dubai kupiga show.
Kama nani?
Wapo hapa Tanzania.
Nani? Kama nani? Hebu nitajie. Kuna malegend wameshaenda kupiga show pale. Kwa upande wa kwangu mimi labda Harmonize ndio hajafika pale.
Dubai.
Lakini Harmonize akifika Dubai kama Sweden.
Ngoja kwanza, kati ya Diamond na Harmonize, mwanamuziki yupi hapo anapendwa Dubai?
Sio Dubai, duniani ni Harmonize. Kwani Harmonize mwaka jana alikuwa anatua Ulaya? Sio alikuwa anakuwa na kijiji huko au ulikuwa uone?
Kwa hiyo angeenda Harmonize Dubai pale.
Angeondoka na kijiji nakwambia. Na asingekuwa na shida kumshikashika Posho Queen kiuno kuna jangwa pale. Show peke yake ingeongea.
Kwa hiyo angeenda Harmonize ashingemshikashika Posh Queen.
Asingemchukua Posho Queen akampeleka pale kuna jangwa. Kwa sababu ukiona umeenda pale, unajua ukishaona kuwa umefeli, kuna sehemu ambayo wanataka ufaulu. Sasa Mwamba alipoona kwenye show kafeli, akaona sasa hapa lazima niwafunge data mashabiki wangu wa Tanzania.
Wewe.
Sawa bana, ili tumfuatilie sana maana wanashikana shikana, mara wanafanya hiki na Zuchu, mara kwa sehemu hivi, mara hivi, maana sasa nini hayo?
Si mahaba yale ndugu yangu.
Maaba vipi basi, nataka video bana. Tuoneshe kwanza show. Wewe show ya Dubai mpaka sasa hivi ina trend hapa. Hata kwenye page yako umeiona. Show ya Dubai ya Mwambino ina trend wapi? Tanzania. Nani kaona?
Watu wameona.
Nani kaona?
Jamani, nani ameona show ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo alipiga Dubai?
Aje mtu hapa na data aingie YouTube anionyeshe bana show ya Mwambino toka inaanza hii hapa. Na hiyo channel hiyo isiwe ya Kitanzania. Hamna channel kule.
Channel yoni.
Hiyo channel ni akili. Wewe ukipewa wewe PTV, hebu fanya fanya mambo yako hapo wewe PTV, unacheza cheza na PC hapa, mwisho wa siku unaondoka na kijiji chako. Unakosa, unaongeza ongeza watu pale kuna PC fresh, watu wanaondoka na kijiji au? Mnacheza, mnasemaje nyinyi watoto wa mjini kuedit? Umeelewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku Mwambino kachezea makofi Dubai. Na wakitaka hilo, kama mimi sio kweli sijaongea vizuri au naongea uongo, waje na show ya Mwambino sio editiwa ambaye ameposti Instagram yake. Sitaki hiyo. YouTube. Instagram sasa nadhani kachezea hapa. Hapa tunahojiana hapa, unaweza ukachezea PTV kuonekana wengi unawahoja hapa. Uongo. Si mambo haya, si mambo ya kisasa. Lakini mwisho wa siku bosi wako kachezea Dubai, Dubenga. Ana mipango. Rayvanny kaenda pale kaondoka na kijiji, Rayvanny kaenda pale katoka na tuzo. Yeye kaenda pale pale aliona Komasava iko Masava iko sababu ya kalabolabu niko na yes, huu ndio pepo ndio kuchukua watu. Wapi? Watu hawaelewi umeimba kitu gani? Ngoma ina maadili gani? Mambo ya ovyo ovyo tu yametendeka mle ndani kwenye ile ngoma. Lakini usimuona ngoma la wanaume ile. Piano kila siku acha beat iongee. Wewe unagusagusa tu kidogo, unajua zile, unaacha beat linaongea. Unagusagusa kidogo, unaacha beat linaongea. Unagusagusa kidogo, unaacha beat linaongea. Piano uweze kuimba mwanzo mpaka mwisho. Sio piano hilo sasa. Wewe unaona South Africa inapigwa beat kama sekunde kadhaa inaachwa afu ndo mtu anaimba. Sekunde kadhaa inaachwa ndo anaimbwa. Sawa? Lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale. Dalili ya mvua ni mawingu. Kufeli kwa Mwambino kulianzia sehemu hii moja kwa mzee.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.